Mmekuwa watu wa karibu sana kwangu katika maeneo yote, maeneo ya kiroho, lakini pia maeneo ya kimwili. Tumekuwa tukishirikiana sana. Kumbuka hata nyuma tulikwenda pamoja, lakini pia tutarudi kwa pamoja. Mimi ninalo jambo moja ambalo nataka. Kitabu cha kwanza ni cha Kutoka, kitabu cha kwanza cha Kutoka sura ile ya 33 mstari wa 12 hadi wa 19.
Wa wokovu.
Na sasa hili swala nimeliachia hapo, nadhani watashughulika.
Siwezi kuwa na majibu mazuri, siwezi kuwa na mafanikio katika wokovu bila kumhusisha, bila kumweleza Bwana aende pamoja na. Ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli walipotoka Misri mwezi wa tatu wakiwa pale Sinai, baada ya kutoka mwezi wa tatu wakatua pale jangwa la Sinai. Mungu akamwambia Musa, njoo nikueleze. Musa akawacha watu wakae pale ili wamsubiri. Na Musa alipokwenda kule akamwambia Bwana, ulioniambia nimekuelewa, na sasa umeniambia niwachukue watu hawa niondoke nao. Tunapita kwenye jangwa la Sinai, mbele yetu tutakutana na njaa, mbele yetu tutakutana na maadui, lakini kuna mataifa saba yanatusubiri huko, na hapa njiani hatuelewi, na wewe haujaniambia huyu utaenda na nani, nitakwenda na nani katika wokovu au katika safari hii, maana mbele yangu kuna vita. Musa akataka jibu kwa Bwana, amwambie, amthibitishie kwamba kwenye safari anaenda na nani.
Wakati mwingine tunajaribu kuendesha wokovu wenyewe.
Na mwisho tunafika tunashindwa. Musa akasema, ninaomba uniambie, niambie na kwendaje Kanaani kwa staili ipi, na ni nani anaenda na mimi? Mimi ni mwanadamu, nina hisia za kibinadamu. Kuna wakati nitachoka, maadui atakuja juu yangu, nani atanisaidia?
Musa alitaka kujua nani atakwenda naye katika safari.
Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, uso wangu utakwenda pamoja na wewe. Akasema swali la pili, nimekusikia, lakini na mimi naomba niseme hivi, kama uso wako hautaondoka na sisi, kama hutaenda na sisi, tuache hapa, tufie hapa, tuache, usituchukue, maana sio ukatuweka kwenye mahali hakuna mtu wa kutusaidia, alafu tumepata neema, umetuokoa pale nchi ya Misri, tumepata neema, alafu watu wote watajua ya kwamba umetupa neema. Je, tukishindwa mbele ya safari tutafanyaje?
Alitaka uthibitisho katika safari.
Mungu akamwambia,
Uso wangu utakwenda pamoja na.
Akasema nitapita, nitaonyesha wema wangu, maana inawezekana utakuwa na mashaka. Akasema sio nitakuwa na mashaka mpaka hapa nina mashaka, sio nitakuwa naye mpaka hapa nina mashaka. Safari yangu nakwenda na nani?
Sema amina kama unanielewa. Wangapi wananielewa sasa? Unajua mimi nikwambie, tumejitahidi sana kuendesha.
Shida. Siku moja nimeanza huduma hapo nilipo, lakini nilipofika Dar es Salaam kwanza nilifikia Chanika, nikae kwanza, halafu nione mahali gani nakwenda kufanya huduma. Nikiwa pale Chanika, nataka nikwambie faida ya kwenda pamoja na Bwana. Tusiuchukulie wokovu mazoea tu ya kawaida. Tunaimbaga, tunarukaga, hivi havimsumbui shetani, vya kuruka, vya kuimba havina ushindi wowote. Sasa nikwambie, hata Mungu alipokuwa anasema kwamba nendeni mkaimbe, alafu mkishaimba nikifurahi mimi nitabomoa ule ukuta. Maana yake aliwaangalia ndani kwanza. Aliwaangalia ndani. Sifa ya ndani ndio inafanya mtu atoke nje. Maana kuna kitu Mungu anaongea naye ndani. Hapeleki vitu kama mazoea. Kilichomuua Samsoni mazoea. Hicho ni mazoea. Akasema nitakwenda kama ninavyokwenda siku zote, nitatia nguvu zangu niseme sasa Bwana. Kumbe wameshamtoboa macho, hana. Sasa nikiwa pale Chanika, sasa nikwambie, mke wangu akawa mjamzito mdogo. Alafu sasa amepata mtoto, amekuja na mimba akazaa mtoto pale. Alafu mimi sijawa na sijaanza kanisa, ila tu nilipanga tu. Yaani nilipanga tu kwa imani. Sasa yule jamaa siku moja akaniambia, nikamwambia usiku, mama akaniambia bwana tumbo linaniuma. Hivi ni tumbo au chini? Kuna tofauti ya tumbo na uchungu, sio? Au ndio hivyo? Huwezi kuchini. Najua hapo ni chini.
Sasa nikamwambia, nikaenda pale tu pale stendi, nikamwambia mwenye gari, naomba gari mke wangu atoke hospitali.
Akaniambia utalipa 1500. Alafu nilikuwa na shilingi 50 mfukoni. Yaani 50 yenyewe ndio nilikuwa nayo. Yaani ninakuuliza.
Nikamwambia sasa leo, akasema nitakuja, nitakufuata. Nimeenda nikamwambia mama twende, akasema pata gari, nikamwambia nina 50. Sikiza nikwambie faida ya kwenda pamoja na Bwana. Katika maisha ya wokovu, unaweza ukamtegemea ndugu yako wakati wa shida hayupo. Hayupo. Unakutana na jaribu ambalo mchungaji hayupo. Unakutana na shida ambayo ndugu zako hawawezi. Lakini kama utasema Bwana, kila hatua niwe na wewe, usiku niwe na wewe, mchana niwe na wewe, nikienda popote Mungu usiniache. Nakwambia hivi, hata yakija mambo magumu, bado Mungu atasimama upande wako, bado Mungu atakutoa, bado Mungu atakuwezesha. Sema amina kubwa yenye nguvu.
Nikaondoka. Nikamwambia mama tupata gari. Sema twende. Na mama mwenye nyumba. Sasa mimi na 50 hapo tufika hapo nasema. Tulipofika karibu tu kumekuwa na vigenge vya mama ntilie. Mama akasema hapa siwezi kuvuka. Na sasa mimi tu ninamwambia yule dereva amesema 1500. Alafu nikibakia na 50. Kutakuwa na vita gani hapa? Lakini nikamwamini Mungu kwamba Mungu umekuwa pamoja naye na hautakuniacha.
Ndio mwisho akasema siondoke hapa.
Sasa tunakwenda. Mama akasema mimi nazaa hapa. Hapa. Ndio na mimi. Kaambia wewe nazaa hapa. Kabila mimi niwepo hapo na yule mama tukamsaidia akazaa pale. Tukaondoka tukarudi. Nikaenda kumwambia mwenye gari, bwana basi bwana ile safari imeharibika.
Imeharibika basi tu. Mama akapata mtoto pale.
Alipopata mtoto nikamwambia Mungu, sasa naanzaje kumwambia mke wangu anataka uji, anataka sijui na mimi nina 50. Nafanyaje? Mimi kwenye maisha yako sio nikwambie. Yaani nataka niseme nikwambie hata kama mtu atasema siwezi kukufanyia jambo, huwa simlaumu. Huwa simlaumu. Wewe ndugu yangu shida.
Mimi huwa namwamini Mungu tu kwamba kama huyu hana,
Mungu anacho.
Ndio najua kabisa. Kama wewe ni sababu shida, mimi namwamini Mungu.
Siku moja nilikuwa naongea na pastor hapa, nikamwambia niko Zanzibar huku bwana. Ninakula maisha huko na mke wangu tuko nimemtoa out.
Ambapo kwenda nini? Nikamwambia nimeenda na ndege. Na mimi sijaipanda ndege bwana. Lakini nilikuwa naambia Mungu kuna siku mimi nitapanda ndege kabisa. So naingia ndege, unapanda ndege, unaweka mkanda, iko siku kama nina Mungu maisha yangu nitamwambia ikiwa anapendeza. Sasa nikwambie, nilipofika pale
Nikamwambia mama sasa tungepata uji hapo. Nikamwambia sasa asubuhi yake bwana akaniambia kuna Na Mang'ana anasalikila wapi bwana? Mbona mjasema sasa? Ni hamjui Mang'ana namna gani? Yule mkuu akaniambia bwana, kwanza ile asubuhi yake nikamwambia yule jamaa akaniambia twende tukakate mfagio. Alafu twende tukauze. Huyu mama sasa tupataje mji? Nikamwambia twende. Nikasahau kitu yani kama alivyoniambia sifa ya ukimbizo. Nikasahau hivi mimi naanzaje? Nikachukua tu tukaenda tukakata mfagio. Nikabeba ile mfagio mepesi mepesi. Nikabeba mgongoni. Toka Chanika. Unajua Chanika? Nikabeba paloza mfagio, mfagio, mfagio. Hakuna hata aliyeuliza mfagio bei gani. Hata kuniita. Nikaenda mpaka Kariakoo Jangwani, toka Chanika mpaka Kariakoo Jangwani. Sijauza hata moja. Mungu asema ngoja nikukomeshe ujue mimi ni nani. Nikafika pale Jangwani, yaani hata sijauza. Nikachukua ile mifagio yote, nikaenda kwenye dampo, nikatupa pa. Nikamwambia Mungu imetosha, nimekuelewa. Narudi sasa. Nikaanza kuuza kwa mguu. Kwenda Chanika. Katikati pale pale hapo sikio mtu ananipigia baba, sisi aliwahi kuniona wapi sasa sielewi. Akaniita, bwana Yesu gani? Nikamwambia ndio, wewe unaenda? Nikamwambia naenda tu hapo. Sio kumwambia mimi sina. Unajua kama Mungu anataka kukufundisha kitu na anataka uende na yeye, atakupitisha mahali hujapita. Atakupitisha. Lakini jambo lolote ambalo Mungu anakupitisha huwa lina matokeo mazuri zaidi. Wale wanaolalamikaga majaribu, mateso, ujue hao hawaendi mbinguni. Lakini wa mbinguni wakipita kwenye mateso wanasema ni moto wangu, kesho nitatoka, sitakuwa hivi nilivyo. Lakini wengine kazi kulalamika tu, mimi ungenitendea, mimi hamkuja, hamkuja. Sasa wewe uliumbwa ili tuje tukuone sisi. Wewe uliokoka ili uende kwa Yesu, haujaokoka ili tuje tukuone. Kukuona ni ziada, tunataka uende mbinguni. Na mwambie Yesu, kwa nini haujaja kuniona?
Nikarudi, jamaa nipigia hodi, nikamwambia bwana, wewe si Magana? Nikamwambia unaenda? Nikamwambia naenda tu hapo. Akasema bwana na haraka sana, ndio mwenye gari yake, na haraka sana. Lakini hebu chukua hii utakunywa maji. Waone maji kunywa maji, mimi nauli sina. Yaani nimeanzisha safari kutoka Jangwani na Chanika tena. Akaniambia chukua utakunywa maji. Kuangalia ni shilingi 10,000. Nikaliweka mfukoni, nikawa nimeshikilia hivi, sija kupewa.
Kama unaenda safari ya wokovu, usiende peke yako, wala usiende na mzee wa kanisa, wala usiende na mchungaji. Nenda na Mungu, mwambie Bwana, nataka niende na wewe popote nilipo, hakuna ataniondoa. Magonjwa yaje yasije, nina pesa sina pesa, sina miujiza. Bwana anafanya miujiza mahali hapa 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 hapa. Sema amina kama unanielewa.
Nikaenda na 10,000, nikamwambia mama, ni Bwana ametendea muujiza. Kanunua unga, nikanunua sukari na nini. Sasa asubuhi yake ile jamaa mkuja akasema twende tukafunge ng'ombe bwana kule kuna maembe maji yanapopita. Tukaondoka. Tuna nini unisaidie. Tulivyoenda njia panda, njia moja inakwenda huku, moja inakwenda huku, hapa katikati hapa wameweka 2,000. Wanasema mtu akiokota 2,000 atapata mkosi au atapata nusu. Sasa tulipokuwa tunaenda, yule mkuu akaniona akapita pembeni. Nikamwambia bwana wewe unapita na pembeni. Akasema wewe ukiokota hapo unapata nuksi. Nikasema nuksi inakuwa kwani nuksi ina alama gani? Ikoje nuksi mimi sielewi. Nikaanza kukumbuka umechanganyikiwa changanyikiwa. Ah, ndio nuksi. Okay, basi nalichukua. Nikachukua nikatia mfukoni. Na nikamwambia mama, leo tukanunue samaki. Tukala samaki, hatukupata shida yoyote. Kumbe wale jamaa walivyokuwa wajinga, walivyoona nimeondoka sema hapa kumbe ndio tumepata watu wanaopata nuksi. Tukiweka wao wanatoa. Na mimi Mungu akaniambia na hapo
Shika mkono wenzako, mwambie usiendeshe wokovu bila Bwana. Mwambie utapotea. Musa akasema, Bwana, uso wako uende pamoja nasi. Sikia. Niende hatua nyingine. Hatua nyingine. Aha. Maana yake ni uthibitisho kuwa Mungu yuko pamoja na Musa. Musa anataka utukufu wa Mungu uwepo pale, utukufu wa Mungu. Musa anataka utukufu wa Mungu. Kutoka sasa na mstari wa 18 unasema. Mstari wa 18 unasema. Wewe uliokuwa unasoma mstari wa 18. Pale pale ule hatujatoka. Kwenye Kutoka 33.
Mstari wa 18 unasema, akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako.
Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Asante sana. Musa anataka kitu kinachothibitisha kwamba Mungu yupo. Na ndio maana mchungaji hapa amesema usiondoke hapo. Anamaanisha analipigia debe hilo shirika Mbande. Anamaanisha anachosema kwamba katika kila ibada inayokusanyikiwa na watu ambao wamekwenda pamoja na Mungu, wametoka majumbani kwao, wamekuja hapa, wanataka nini? Muulize mwenzako, hivi umekuja leo unataka nini? Shika mkono. Muulize tu, mwambie umekuja unataka nini? Amesema anataka nini? Kuna watu hapa wamekuja wanataka kuona wazee wa kanisa wamevaa. Wanataka kuona kwaya imeimbaje step gani. Wanataka kuona mpiga gitaa anaimbaje. Wanataka kuona ile mzee mwingine amevaaje bwana. Mtu huyo ukimuuliza baada ya ibada, muulize leo umepata nini? Anakuambia nimeona tu mzee wa kanisa amevaa miwani. Yaani ibada yote yeye ameona mzee wa kanisa amevaa miwani. Sasa Musa anasema hapana, tumeondoka tuko wengi. Walikuwa watu zaidi ya 600,000 wanaume. Na pale kwenye wale wanaume 600,000 wanawake ni zaidi, si ndio? Na watoto ni zaidi. Kwa hiyo Musa alikuwa na kanisa kama la watu milioni 2 kasoro. Na ndio maana Mungu anawaambia msichimbe choo, mtajisaidiaje huko vio nini na safari? Kila mmoja awe na kijembe mkononi. Akijisikia kujisaidia unaenda unafukua kama paka. Unajisaidia hapo, usiulize maji yalitoka hapo, utajua wewe. Safari inaendelea. Na ndio maana kwenye wokovu wakati mwingine tunatoa ustaarabu. Wakati wa ibada, wakati wa maombi, hatuangalii tumevaa nini, hatuangalii tuna pesa kiasi gani, hatuangalii tuna majumba ya kiasi gani. Tunamtaka Bwana, tunamhitaji aweze kuonekana, maana safari ni ndefu. Ndio maana akasema muende, ninyi mtakuwa pamoja naye. Mungu akamwambia akasema, sasa kama umekubali utakwenda na mimi, nataka nione utukufu wako. Nataka nione utukufu. Nione uwepo wako. Ukija kwenye ibada usiondoke hivyo hivyo. Hakikisha unaondoka umeuona utukufu wa Mungu mahali hapa. Hakikisha unaondoka umepona magonjwa yako. Hakikisha unaondoka watu wakikuuliza, sema nimemwona Bwana katika ibada. Mimi sijaona magitaa, sijaona watu wamevaa suti. Nimemwona Bwana amehusika na maisha yangu. Hiyo ndio ibada imeendelea. Ni mtu ambaye moyo wake umekaa katika Bwana, haendi peke yake. Unajua tumeshuhudia ndoa nyingi zimeharibika nyingi. Wamama wanakuja hapa wamepigwa makofi. Hawasemi tu pasi kama wapigwa makofi. Lakini wengine wamepigwa tozi. Nenda kanisani. Mama anakuja hapa, tunaanza ibada hapa. Tunaimba wimbo utukufu wa Bwana unashuka. Sasa mnaona mama yuko pale. Sisi tunasema amejazwa Roho, kumbe alipigwa nyumbani bwana. Tunasema amejazwa Roho. Tunaona pokea Roho Mtakatifu. Kumbe Bwana Roho Mtakatifu amepigwa ngumi. Hawa wameenda bila Bwana.
Hivyo wapi tulikuwa kwenye kambi juzi? Hapa Kisesa. Tulikuwa kwenye kambi. Ni mmoja. Ile kambi ilikuwa nzuri sana. Lakini kitu ambacho nilikiona, hawa waimbaji wetu wanaoimba sasa hivi hawaimbi pamoja na Bwana. Wako peke yao kabisa. Mimi nilikuwa nimepewa kitengo cha chakula kule nikasimamia. Sasa nimeona kijana mmoja anasema anapiga gitaa na kibodi kama kwako. Bwana asifiwe. Wewe ni mpiga keyboard? Kwa nini umekaa? Sasa unakalia kwenye keyboard hapo unapiga keyboard. Yule jamaa anapiga keyboard. Akaja akaniambia, mkurugenzi, kumbe sio samahani bwana. Niwekee chakula bwana, mimi nataka kwa tukatoe vyombo. Tena bahati nzuri nilipangiwa mimi kuhubiri. Nataka nikaweke vyombo ili niwahi navyo nichilie. Nimemchilia, nimwambia yule wale wahusika, hebu mpeleke chakula haraka, anaenda kuweka vyombo. Na vyombo hayupo, amejidanganya. Amejidanganya. Ukiona wewe haleluya, Bwana Yesu, haleluya. Hakuna, hao wanaenda kwa akili tu. Na ndio maana hata utukufu wa Bwana hatuuoni. Waambie tu waimbe wanakwaya wenyewe. Hata wakiimba nyimbo hazina utukufu, ila tu zina hovyo hovyo. Kwa sababu gani? Wameenda peke yao. Lakini wangeenda na Bwana, kwenye kwaya tungeona utukufu, kwenye praise team tungeona utukufu, kwa wazee wa kanisa tungeona utukufu, watu tungeona utukufu. Hakuna ataangalia mtu saa kwa ajili ya ibada. Watu wamesema tunataka ibada iendelee, maana wiki nzima tulikuwa nyumbani, tulikuwa kazini, leo hatutoki Bwana tusipouona uso wako, tutakaa hapa hapa mpaka tukuone. Haleluya!
Unaweza kuomba wewe una utukufu au una nini? Mbona sikuelewi hata nikiangalia usoni sikuelewi. Sikiliza nikwambie. Mimi nasema kama tungekuwa na pasi, tungekuwa na wokovu kwa mtu tuliookoka ule, tungeokoka kipindi kama hiki. Mimi nakwambia hata nisingeweza kuokoka. Maana kama utani tunashindwa kama wapagani, tunashindwa. Maana akiona kweli kweli mtu anaenda na Mungu, huyu anaenda na Mungu, anaweza kusema misomo kama hii. Anaenda na Mungu, anaweza kuvaa hivi kweli? Anaenda na Mungu kweli, anaweza kuwa na utani wa namna hii. Hali inatosha.
Siku mimi nimeokoka, baba yangu mzazi kabisa aliniambia tena, akatuma mwanangu wa kwanza first born alikuwa anaumwa. Sasa anaumwa, bibi yangu akaenda kwa waganga, amejua sisi tumeokoka akatutoroka. Bibi yangu alikuwa mdalima wanawake,
Alikuwa ananichukua saa 8 za usiku, mwingine kabla sijaokoka, ananiambia twende twende nipeleke milimani,
anaenda anaimba, anaanza kupiga maneno
manyanga,
anakwambia, ananionyesha chimba hapo, chimba hapo, chimba hapo, chimba hapo.
Siku nimeokoka nikaambia kaeni simama. Sasa bibi yangu akaenda kwa waganga, eti mjukuu wako anaumwa nini? Wakamwambia mjukuu wako ana jino la nyoka kwenye kitosi. Bibi akaja sema umesema maneno na jino la nyoka kwenye. Nikauliza huyu nyoka anaumaga tu kitosini wapi?
Biblia inasema nyoka atamgonga kwenye kisigino. Leo hii ya kitosi sijui hiyo andiko limetoka. Siwezi. Usipompeleka kwa waganga atakuwa anasema hawezi kufa.
Baba yangu akaja akasema usipoenda mtoto akifa, tafuta baba yako, tafuta mama yako.
Kama wewe mtoto anaumwa, alafu tunapokezana mama.
Na nyinyi mnaambiwa, nyinyi ambao mababa ambao mnatesa wanawake, mtapata shida mbele ya safari kabisa. Hao wanawake wanapita kwenye maeneo magumu sana,
Alafu wametustahi sana.
Mwanamke anafua nguo, wewe tu unatembea, unaenda kushangilia mpira, yeye anafua nguo, ukija unaoga, mtu mwingine haukuagi.
Wewe umesikia mwanaume anakuwa hata kama akiwa na ndevu kama za Herode. Haya, wewe umesikia wewe kumkuta anaosha vyombo. Ana ndevu zimezibaa, anaosha vyombo.
Mwanamke mtu wa kuogopa sana kabisa.
Nikasema sasa kuna mama akinyamaza mimi na akila siku
Sasa tukasema nakwenda kumwomba Mungu ili atusaidie. Tukaenda kukaa siku 4 bila kula mlimani. Mungu akasema usiku nimesikia shida yenu, nimemponya yule mtoto. Nyumbani kwangu, nyumbani kwenye familia yangu walikuwa wanasema kama kuna mtu amepotea duniani ni wewe, yaani dunia yote mimi namba moja, mabara sita yote mimi ndio mtu wa kwanza kupotea.
Na mtu mmoja bwana anaomba bwana kwenye duka lake. Baba, katika jina la Yesu nakemea roho ya uchawi. Naweka moto hapa kwenye duka langu. Roho ya chuma ulete toka. Sasa mimi nikamwambia, wewe unaposema umeweka moto, maana yake wanunuzi wako watakuwa watu waliookoka. Wakija wapagani watashikwa na moto, hawatanunua. Hauna akili wewe. Sasa unawekaje moto hapo wakati wanakuja watu wana mapepo? Pesa haina mapepo, mchunga na pepo. Wewe umesema umeweka moto, wataogopa. Kwa hiyo utakaa hapo sasa, chuma ule, alafu usiseme kama kuna chuma ulete si nzuri, si ina chuma alafu inakuletea. Sasa unaikemeaje wewe? Wewe kemea chuma uondoe. Sasa chuma ulete ule chuma ulete, namkemea chuma ulete, chuma ulete. Hata kuelewa watu hawaelewi kwa sababu wamekwenda peke yao. Musa akasema, ninataka nione utukufu wako mahali hapa, nione utukufu wako. Sema amina kubwa. Ona utukufu wa Mungu katika ibada zako zote utakazoishi mahali hapa duniani. Sema amina. Wewe nimalizie andiko moja. Katika kitabu kile cha Yohana 12:20. Yohana 12:20. Siendeshi maisha bila Yesu. Amekupa neema, lakini unahitaji kuwa mwangalifu. Mwambie Mungu, tembea pamoja na mimi. Ukiwa una maandishi kusoma. Yohana 12. Yohana 12 mstari wa 20.
Biblia inasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Maana yake ungesema waliokuja kuabudu kama leo.
Basi hao walimwendea Filipo,
Hao waliokwenda kuabudu wakamwendea Filipo, wakamwendea mzee wa kanisa.
mtu wa Bethania wa Bethsaida ya Galilaya,
Ndio.
wakamwomba wakisema,
Maombi yao ni nini? Hebu soma maombi yao.
Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Sisi tumekuja kwenye ibada hii, tumetoka Misri, wengine kutoka Libya, wengine kutoka Mesopotamia, kwa ajili ya sikukuu ya mwaka mzima. Watu wamekusanyika na wanafunzi wako pale. Sikia wanasema tumekuja katika ibada hii na tumeabudu kweli na tumetoa sadaka kweli, lakini hatujamwona Yesu.
Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Akamwambia Andrea.
Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu.
Ndio. Asante. Walienda kwenye ibada kama hii, wameacha vitu vyao, wamekuja katika ibada, wametoa sadaka, wameimba, wamecheza, lakini Wayunani, watu ambao sio Wayahudi, wakasema ibada hii ni kweli imekuwa na mambo mengi, lakini hatujamwona Yesu. Tunamtaka tumuone katika ibada, hatujamwona. Filipo akamwambia Filipo, wewe ni mwanafunzi wa Yesu, kama vile unamwambia mzee wa kanisa, wewe ni mshirika mchungaji, tunataka kumuona mchungaji, tunamwona leo. Wewe akamwambia Filipo alikuwa ni shemasi. Wakamwambia Filipo, tumemwona unahangaika sana, mara kupanga watu, mara yuko wapi Yesu, tunamtaka. Filipo akaenda kwa Andrea. Andrea naye alikuwa mwanafunzi. Akamwambia Andrea, kuna watu wamesema wanataka kumuona Yesu. Nenda kumwambia mimi hapa ni shemasi, tunapanga viti, tunapanga watu, alafu tunahudumia watu. Mimi habari ya kumuona Yesu sio ya kwangu. Wewe endelea huko endelea na Bwana, nenda. Andrea akaenda naye. Akasema, mwalimu, Wayunani hapo wanaoifanya wafanyaga wasomi. Kumbe wamekuja hapa kwa usomi, wanaifanya, lakini hawajakuona. Wanataka kuona. Yesu akasema, hata Wayunani watu wanaifanyaga wasomi, leo wameweka chini usomi wao, wameweka kila kitu chini, wanataka kuniona mimi mwana wa Adamu atukuzwe. Maana kuna watu hawawezi kuomba kwa sababu ni mabosi. Tunataka kumwona Bwana. Yesu akasema atukuzwe mwana wa Adamu. Na mimi niko nakwambia hivi, Musa alisema uso wako usipoenda na sisi. Wayunani wakasema hatuondoki hapa mpaka tumuone Yesu. Yesu tunamtaka.
Nataka nimuone Bwana kwenye biashara yako, kwenye kazi zako,
Lakini kwenye wokovu. Nimekwambia nimeona watu wanapata shida. Na nyinyi msifikiri wazee wa kanisa kwamba watu kama wanaenda kwa kule kwa kina Mwamposa, sio kwa kina nani. Ya, wale tu ni wafanya biashara. Na mimi sijui kama TRA wanalipa, sijui. Naona wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza mikate. Nikakuta clip moja, jamaa mmoja yuko Ghana.
Naye anafanya ibada zao.
Na watu wanaokwenda kule, tena ni watu wanaokwenda kule ni wale walio wavivu wa kuomba.
Wote wavivu wa kuomba wanakwenda kule. Kwani Mungu yukoje kule? Ana rangi gani? Ana sura gani? Mungu anasema mimi ni Mungu wa watu wenye mwili. Kama ni Mungu mwenye mwili, kwa nini hapa asiwepo? Basi ana upendeleo, ni Mungu wa watu. Lakini wasiotaka kuomba wanataka kila siku, oh, yeah. Una shida gani? Una shida gani? Una shida gani?
Naenda anamwambia, anamchukua huyu hapa, anamwambia wewe nenda kwa huyu hapa, alafu kapaki tu mazingira pale nyumbani kwake. Kwa hiyo wanakwenda wanaangalia nyumbani kwenu kuna mti, kuna kuku, kuna mlango unaelekea huku, alafu kama kuna gari imepaki, alafu huyu anarudi anamwambia huyu anaenda anaombea nabii. Akija alafu anakuja anaongea na bwana, basi kule kuna nabii anaombea, alafu anakuambia mambo yako yote. Kwa hiyo anaenda kumwambia pale nyumbani kwake kuna mti, kuna gari, mlango unaelekea hivi. Kwa hiyo wewe unaondoka. Mimi nimekuja kwa nabii.
Anamwambia pale kwako kuna mti. Kabisa kabisa. Mlango umeelekea hapo hapo. Basi nenda ukalete hapa hela, leta hapa ili tukomboe.
Wewe huo ni uvivu wa kuomba.
Nenda hapa laki moja
Tukombe. Mchungaji akizungumza laki moja alisema sisi hatuna pesa, lakini wale nimewashibisha na wamekuwa ni mafahali mpaka watu wanatembea helikopta, wanatembea wana mahoteli makubwa. Lakini niangalie vichungaji vyenu vinavyotembea. Tafikiri kila siku vinafunga tu.
Ni kwa sababu umekwenda bila Bwana. Ibada ya leo nataka nikuhakikishie, Bwana amenileta na kunituma ujumbe huu kwamba usiende kwenye maisha ya wokovu bila Bwana. Sema nataka uso wako Bwana uende pamoja na mimi katika mwaka huu, kwenye biashara zangu nataka niende na Bwana. Haleluya! Hebu simama pale ulipo. Simama pale, kamata watu wawili, mwambie usiingie peke yako mwaka bila Bwana. Kamata tu watu wawili, wape mkono, watu wawili, wape tu mkono, watu wawili, watu wawili, watu wawili. Wewe tu tembea, simama, wape mkono, mwambie mwaka huu usiende bila Bwana. Mweleze tu maneno hayo, mwambie usiende bila Bwana mwaka huu, hata biashara zako zisiende bila Bwana, hata watoto wako wasiende bila Bwana. Wape watu wawili mkono, mwambie nataka mwaka huu uende na Bwana, usiende peke yako. Tumepata tabu kwa sababu tumeenda peke yetu. Musa akasema siondoki hapa. Sema amina, sema amina kubwa, sema siondoki mahali hapa, katika kanisa hili siondoki. Hata wakisema sijaolewa hainijalishi, sijaoa haijalishi, biashara yangu haiendi haijalishi, sina watoto haijalishi. Bwana anaenda kuonekana, Bwana anaenda kuonekana. Wewe simama, kaa na Bwana,
Mwambie Bwana uso wako uende pamoja nami. Tunapata washirika wazururaji tu, wanazurura tu. Mwisho wanaweza kusema kama Mungu hayupo. Basi juzi juzi hapa walikuja wazungu pale kwangu, wenyewe wakafikiri tulikuwa tunacheka tunashia. Wakafikiri mimi nitawahubiri pale, sikuambia chochote kwamba sisi tunahitaji hela ya kujenga, sikuambia kabisa. Walikuja na walisali pale, lakini cha kushangaza, wazo langu, moyo wangu, akili yangu, nikasema watu watakao kwenda kuambia ni weusi wenzangu kama mimi kabisa. Unajua weusi nao ni mzuri sana. Watu wengine hawataki kuwa weusi. Sasa tungekuwa weupe wote hapa tungepata shida. Wewe tu wengine tu weusi ni weupe. Hii ilikuwa inaua. Mimi najivunia sana kwa sababu Bwana ameniweka niwe hivi nilivyo.
Wewe ni wa thamani katika hali ulionayo. Wewe ni wa thamani katika hali ulionayo. Wala usiogope kwa sababu wewe ni mweusi. Wala usiogope kwa sababu wewe ni maji ya maharage, si maji ya kunde, si maji ya mchuzi, vyovyote unavyoona wewe, sema mimi ni wa Bwana, ninamtaka
Janja. Utashangaa ulivyokaa. Utashangaa. Na ndio maana Mungu anataka kanisa la sasa hivi wakati anakuja atachukua waliokaa na yeye. Mimi naambia kabisa, hachukui washabiki. Yaani hata sasa unaona washabiki, Mungu hana washabiki. Mungu ana mtakatifu mmoja tu. Ndio Mungu alivyo.
Mambo ya ushabiki hana. Na ndio maana kama kanisa hili ni watu wachache, Mungu atakutumia wewe. Anakutaka wewe uongeze watu hapa. Hataki watu watoke mbali. Sometimes tunapoteza mamilioni, tunahubiri mikutano, watu wanaokoka waje kwa sababu wanatuangalia tulioko ndani
Tuna nini? Hivi kama ndani wameharibika, Mungu ataacha kitu kilicho kizuri kile kiharibikie ndani? Hawezi kufanya ujinga huo.
Lakini kama sisi tutakuwa pamoja na Bwana, tutakuwa watu tulio weupe. Mungu anasema ni nani atakayemtazama
aliye na mikono safi, asikie sauti yangu akitetemeka? Hebu praise wimbo moja.
Nataka tuombe sasa. Nataka niombe.
Nataka niombe kwanza. Nataka tu wote tuombe. Kila mmoja aombe leo. Mwambie Bwana, nataka uso wako uende pamoja nami. Kama ulivyomsikia Musa akasema nataka uso wako uende pamoja nami. Na mimi pia naomba uso wako uende pamoja nami. Hakuna kitu kibaya kama unaendesha maisha bila Yesu.
Kweli neema unayo sawa, lakini nani atakusaidia kama sio Bwana atembee nawe katika safari? Safari yako ni ndefu, safari yako ni nzito, safari yako ina majaribu.
Ndugu zako wamekukataa, biashara inakataa, uchumi umekataa,
magonjwa yanazidi, hauoni chochote, kushoto kulia hauna majibu, hauna mtu wa kukusaidia, walio karibu na wote wamekutoka, hawana mpango na wewe.
Lakini mchana wa leo mwambie Bwana, ninataka uso wako uende pamoja nami. Naomba wanaomba uende pamoja wasimame. Mbeni basi, mbeni haraka, mbeni mmoja basi.
Yule ambao utatusaidia sisi tuweze kuomba.
Na kama sijaomba kwa ajili ya wagonjwa na kwenye shida mbalimbali, nataka kila mmoja amwambie Bwana, mimi sitaki kuondoka kwenye ibada hii bila kukuona.
Sasa Mungu na kama umesimama kweli utamwona Mungu, ni pale Musa alisema nataka niuone utukufu wako. Na utukufu wa Bwana ukiingia mahali hapa, hakuna atanyamaza kuomba mtu. Hayupo. Hayupo atakayenyamaza. Ukiona mtu ananyamaza, huyo hajamuona Bwana. Ukiona anaomba huku ana mawazo ya imani, unapoomba anatazama, alafu siku nini? Watu wanapoomba wengine wanaongea. Hata kama kuna masuala ya pesa, Watu wa Mungu ambao yupo humu, utukufu wa Bwana ushuke hapa. Tuko kwenye ibada ya maombi, tuko kwenye ibada ya maombi. Na wewe pia endelea kuomba, mwambie utukufu wa Bwana ushuke. Mwambie Bwana, utukufu wako uko wapi? Mbona sijauona? Mbona maombi yangu ni kama ya asubuhi tu? Mbona maombi yangu ni kama ya jana? Mbona hata hayajabadilika? Utukufu wako uko wapi Bwana? Mbona unataka watu waondoke ili wagombeze? Utukufu wa Bwana uko wapi? Utukufu wa Bwana uko wapi? Mbona unataka watu waondoke ili uanze kuwasema? Utukufu wa Bwana uko wapi kwako? Nauliza, utukufu wa Bwana uko wapi? Hebu mwambie Bwana, nataka nione utukufu wako, nataka nione utukufu wako Bwana. Kwa jina la Yesu. Wakati huo unaendelea kuomba, wale watoto nje hapa, kwa jina la Yesu, nataka tuwaombee, muwe juu kabisa kwenye masomo, muwe juu. Biblia imewaahidi ninyi kwamba mtakuwa vichwa, kuwa vichwa, kuwa vichwa, kuwa vichwa, hamtakuwa chini. Mungu amesema mtakuwa vichwa. Sikia, naomba kwa watoto kwanza, baadaye nitaomba kwa watu wenye shida zote. Kama kuna jambo unaona haliendi, ni kwa sababu Bwana hakwenda pamoja na wewe, ni kwa sababu Bwana hakwenda pamoja na wewe. Tunataka watoto hawa Bwana aende pamoja nao. Karibu pastor, watoto hawa Bwana aende pamoja nao. Watu wakubwa wote naomba msimame muombe. Watu wakubwa wote msimame muombe. Hata kama una mtoto, waombee watoto hawa. Ni watoto wa ndugu yako, watoto wa baba yako. Na wewe uliye mtu mkubwa ambaye huombi, umekaa, simama, usimame, uendelee kuomba, endelea kuombea watoto hao. Oh, mwambie Bwana, nataka uende pamoja nao, nataka watoto hao uende pamoja nao katika masomo yao, nenda pamoja nao katika masomo yao, nenda nao Bwana, wasiende peke yao, watarogwa njiani, watarogwa njiani, wasiende peke yao. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ninatosha kila roho za dhambi, ninatosha roho za huzuni, ninatosha roho za huzuni, roho za huzuni, roho ya huzuni, roho ya huzuni, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya huzuni, roho ya huzuni imejaa ndani kwenye moyo, imesababisha uchungu wa moyo, imesababisha uchungu wa moyo, roho ya huzuni imesababisha uchungu wa moyo, imesababisha uchungu wa moyo, toka ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu Bwana anakufungua, Mungu anakufungua, Mungu anakufungua kwa jina la Yesu. Bwana anakufungua, Bwana anakufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana anakufungua. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mwenyezi, nguvu ya Mwenyezi, nayapisha leo, nayapisha leo, nguvu ya Mwenyezi, nayapisha leo, nayapisha leo kwa jina la Yesu, nayapisha leo, nayapisha leo, nayapisha kwa moto, nayapisha kwa moto, nayapisha kwa moto, nayapisha kwa moto, nafungua kila kifungo, nafungua kila kifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana anasimama, Mungu mwenye mtu, Bwana mwenye mtu asimame nawe, asimame nawe, aondoe kila huzuni, aondoe kila huzuni, toka ndani
Baba, katika jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anaondoka, Yesu anaondoka.
kila falme za giza kwenye maisha yao, kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu yaondoke, toka kwa jina la Yesu. Yaondoke.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana akutane nawe. Kila vitisho vilivyo mwako, kuna vitisho vinakujia, kuna vitisho vinakujia, toka ndani. Vitisho vinakujia, kuna vitisho vinakujia, kuna vitisho vinakujia, kuna vitisho vinakuja, vitisho vinakuja, vinakuja wewe kwa jina la Yesu. Navikataa, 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 navikataa kwa jina la Yesu, navikataa vitisho, navikataa vitisho. Kuna vitisho vinakujia, kuna vitisho vinakujiaga wewe, kuna vitisho vinakujiaga wewe, kuna vinakutisha, kuna Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya shetani lazima iondoke, lazima iondoke kwa jina la Yesu aliye hai, lazima iondoke kwa jina la Yesu aliye hai, lazima iondoke kwa jina la Yesu aliye hai.